Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo, na ikiwa tarehe 1 na ni mwezi wa 11, Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya miezi 10 ya mwaka ambayo Bwana umetuneemesha kuwa ndani ya uwepo wako. Imegharimu mkono wako na imegharimu nguvu zako Bwana wa majeshi, ili tuwe vile tulivyo siku ya leo. Bwana wa majeshi, tumepambana na dhambi, tumepambana na maovu, tumepambana na tamaa, tumepambana na shetani na utawala wake. Bwana wa mabwana, umetuwezesha na umetusaidia kumshinda. Ndiyo maana tuko ndani ya nyumba yako siku ya leo. Bwana, kama haingelikuwa ni mkono wako kuwa juu yetu, naamini dhambi na uovu ungetugharikisha. Lakini kwa sababu wewe umesema katika kitabu Bwana wa mbinguni cha Isaiah 43 ya kwamba hata kama tutapitia kwenye maji mengi hatutagharikishwa. Kweli Baba, tumeyapitia, lakini Mfalme, tunaweza tukasema ni asante, kwa maana siku ya leo tugali tunaitwa wanao na tugali tumeokoka na tunajazwa na Roho wako Mtakatifu na tuna maono ya kuendelea mbele na wewe Baba. Hili jambo linanifanya nikuambie ni asante. Shetani ametujaribu jiani, ametujaribu tukiwa nyumbani, ametujaribu tukiwa na marafiki zetu, ametujaribu mahali popote mpaka kwa nyumba yako, lakini Bwana ni asante kwa maana umemweka mahali pake, na ndiyo maana tunakiri na kusema ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu zote, na kwako Bwana wa mbinguni kuna rehema na baraka na ushindi. Ninamwombea yeyote Bwana wa mbinguni ambaye anaiamini hii damu ya Kristo, ya kwamba ukamfanikisha na ukamsaidie, kamtetee na ukampiganie, kampatie ushindi katika maisha yake, akaione neema yako ikiwa juu ya maisha yake. Baba, ni ombi langu, kilichoshindikana miezi hiyo 10 Bwana, wacha kikawezekane mwezi wa 11. Bwana, kila tukupata miezi hiyo 10, wacha tukapate na mwezi huu. Mwezi huu Baba, tuondolee roho ya upinzani, roho ya vita, roho ya kuzuilia, roho ya pingamizi. Baba, tuondolee mwezi huu wa NOVEMBER katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nainua mkono wangu juu mbele zako nikiomba rehema kwa ajili yangu na watu hawa, ya kwamba levo tuliyoko Baba tunasema ni asante, lakini tunajua unaweza ukatuinua levo nyingine zaidi kwa sababu ya wema na uaminifu wa jina lako. Wabarikiwe wa mama na wazee na vijana. Mwezi wa NOVEMBER tufungulie milango ya ajabu. Mwezi wa NOVEMBER tubarikie. Mwezi wa NOVEMBER Bwana tusaidie na ututendee mambo ya ajabu. Baba, tunakuhimidi kwa sababu ya huu mwezi. Baba, huu mwezi ninaombea watu wako pamoja nami, marafiki wapi? Tunao marafiki, lakini tunaomba new friends of God in our lives. Marafiki watakaokuja wakiwa na msaada kwa ajili yetu, marafiki watakaotuinua kiroho, Bwana wa mabwana, marafiki ambao watakuwa na shida kutubariki na fedha Bwana, marafiki watakaoachilia mamilioni kwetu, mfalme wa amani, marafiki watakaotubariki na maelfu mamia kwa jina la Yesu, marafiki watakaotuinua viwango vya juu, marafiki watakaotuondoa level tuliyoko, marafiki watakaotupatia vitu vya nyumba, marafiki watakaofurnish nyumba zetu Bwana. Ninaomba marafiki watakaoinua maisha yetu, ninaomba marafiki wenye ufunuo wa neno lako watakaotusaidia kukua kiroho na kukukaribia. Bwana wa majeshi, kuna watu hatujuani na wao na ni watu wa faida sana, waliojuana na wao wamefaidika. Baba, leta hao watu maishani mwetu, leta hao watu maishani mwetu. Wengine Bwana wako nchi za nje, tutetee huko nchi za nje Bwana, establish our names huko Bwana. Bwana wa mabwana, wacha tutajwe mahali, wacha tujulikane mahali.
Wacha wengine watujue wakiwa mbali sana, wengine watujue wakiwa karibu sana. Ninaomba yeyote aliye na baraka yetu kwa popote alipo Bwana, ninaomba ukaweze kumnenea ili mwezi wa 11 uwe tofauti na miezi mingine katika jina la Yesu. Ulipomtumia Mariam na Joseph, wale watu walitoka mashariki, Bwana, walikuja wakiwa wamebeba. Hata si tunaomba watu kutoka mashariki waje wakiwa wamebeba kwa ajili yetu. Walikuja na dhahabu, wacha dhahabu yetu ikaletwe sasa. Hata si tumembeba Kristo, wacha dhahabu zikaje, wacha manemane zikaje, wacha manukato yakaje, in the mighty name of Jesus. Bwana wa mabwana, waliotatizika wakapotea njia wakija katika maisha yetu, tunatangaza kilicho chetu kama vile ulilinda mali ya Joseph na Mariam. Bwana, tutatangaza ya kwamba siku ya leo nayo mali yetu haitaguzwa, haitaguzwa. Hata wakiingia kwa Herodi haitaguzwa, hata wakilala kwa Herodi haitaguzwa. Baba, tunatangaza siku ya leo haitaguzwa. Kile ulisema ni chetu hakitaguzwa. Kama Herodi hakuguza na ilikuwa dhahabu na hakuguza, hata sisi we declare today ya kwamba mali yetu, baraka yetu, ushindi wetu hautaguzwa na yeyote, katika jina la mwanao. Baba, wewe ni mwaminifu, wewe ni muweza wa yote, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ninaomba mahali popote ulipo ukaweze kuomba ombi la dakika 2 la kusema mali yangu haitaguzwa, itanifikia ikiwa vile Bwana umetumana. Si Mungu alituma kunguru kwa Eliya, na kunguru ilifikisha mkate, haikufikisha ikiwa nusu, ilifikisha kama vile ilipewa, ikafikisha nyama kama vile ilipewa. Ninaamini kunguru alikuwa na njaa, lakini hakula mkate wa Eliya, hakula nyama ya Eliya. Nyama yako nani atakula? Nani huyu aliye na ruhusa kukula nyama yangu? Bwana, ninatangaza mchana wa leo, nyama yangu haitakuliwa na mtu yeyote, nyama yangu haitapitishwa mahali popote, nyama yangu na mkate wangu itanifikia kama nyama ya Eliya ilimfikia mpaka kwenye mto Kidron. Hii nyama, Bwana wa mabwana, kunguru alipenya katika miti, alipenya katikati ya mawimbi ya ufumo, Bwana wa mbinguni, ya upepo, lakini nyama haikuanguka. Alienda akiwa ameibeba, akafika mahali Elisha alikuwa, Eliya alikuwa na akampatia. Baba, na mimi siku ya leo ninaomba kwa ajili ya watu pamoja na mimi, nyama yetu na mkate wetu hautakuliwa na mtu yeyote. Baba, ninatangaza mchana wa leo, baraka yangu itanifikia ikiwa vile umetumana, kwa maana najua umetumana Bwana. Ninajua kuna pesa umetumana zangu, ninajua umetumana mali yangu iletwe. Kuna watu umepatia mali yangu wanipatie, kuna watu umepatia pesa zangu waniletee, kuna watu umetuma kwa ajili ya nyumba yangu. I declare today the mighty name of Jesus. Mungu wa Eliya, uliyelinda nyama ya Eliya, ukalinda mkate wa Eliya, utalinda pia mkate wangu, utalinda pia nyama yangu, itanifikia kwa sababu mie ni masihi na mtumishi wako Jehova. Na kama vile ulilinda baraka ya Joseph na Mariam, vivyo ndivyo utakavyofanya today in the mighty name of Jesus. My friend, kataa kunyang'anywa baraka yako, kataa kunyang'anywa fedha zako, kataa haya maisha unaishi. Labda kuna mtu ametumwa na Bwana anakataa, anakataa, anang'adhia ng'adhia. Ninataka utangaze siku ya leo ya kwamba every spirit ambayo inazuilia zuilia kile kilicho chako iachirie. Jiombee mchana wa leo, everyone omba katika jina la Yesu. Kila mmoja jiombee. Labda vile ulivyo dakika hii sivyo utakavyokuwa after prayers. Mungu anaweza akatumia dakika hizi na mchana huu na maisha yako yakacheja. Si ni mwisho wa mwezi, Mungu anaweza akakutetea. Baba.
Ninatangaza mchana wa leo, wote ambao umewaamuru kutoa fungu zao za kumi hapa wasipeleke eneo lingine. Wote ambao umewaamuru kutoa sacrifice zao, wale umewaamuru kutoa thanksgiving zao, wale umewaamuru kutoa sadaka zao, wale umewaamuru, Bwana wa mabwana, kutoka pahali popote, ili waje wapambe madhabahu hii, ili waje wabariki huduma hii. I call them wherever they are, let them come in the mighty name of Jesus. Open our gates and our doors. Let them come, Jehovah God, on all side of corners of God, on all corners of this world. Let them come, Jehovah God, on all corners of this nation, in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la mwanao, inaombea baraka zangu, inaombea ushindi wangu na wa nyumba yangu pia na wa kanisa lako, Bwana wa uzima, in the name of Jesus. Jiombee my friend, jiombee, jiombee. Ni mwezi wa 11, jiombee. Ambia Bwana, mwaka unaenda kuisha, chochote kilicho chako my friend. Kuna kitu Mungu alituma Januari hakijafika maishani mwako. Kuna kitu ulikuwa unatamani ukiruka mwaka uliomba, lakini maombi hayajajibiwa. Labda yalijibiwa mtu akakataria, si ya Daniel yalijibiwa, lakini Bible inasema for the good 21 days Danieli hakupata majibu, lakini Mungu alitumana siku ya kwanza. Baba aliyetumwa kwangu Januari, aliyetumwa kwangu miezi hiyo 10 na hajafika, inaomba mwezi huu wa 11.